Hapa ni katika kijiji cha Wosiwosi ambacho kinapatikana kaskazini magharibi mwa wilaya hii ya kifugaji ya Longido inayopatikana mkoani Arusha, wilaya ambayo imejipambanua kwa zaidi ya asilimia 90 ya mapato yake na shughuli za kiuchumi hutegemea shughuli za ufugaji.
Mifugo ndiyo chanzo kikuu cha uchumi cha wilaya ya Longido. Tunapokosa maji, tunapovamiwa na mifugo, mfugaji anakosa amani ya mifugo yake na mazingira mazuri ya kuitunza.
Ni kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na changamoto nyingine ambazo zinawakabili wafugaji katika maeneo haya, elimu ya uhifadhi wa nyanda za malisho ni muhimu katika maeneo haya.
Malisho ilikuwa inasumbua na mambo ya maji kwa jamii ya huko inasumbua, kwa sababu unapoona ziwa hii ya ziwa Natron hii ilikuwa tunakunywa hiyo maji, lakini tukipata elimu ndani ya shirika hili nadhani tunaweza tukapata mabwawa, inabadilisha mambo ya kiangazi.
Sasa hivi unaweza kukuta kwenye nyanda za malisho huku mvua ilinyesha, majani yakatoka, wakatokea pia wadudu wanaokula hiyo majani kuharibu kabla wanyama wetu kufikia huko kukula, na itakapofika kipindi cha kuwafikisha huko sasa kwenye nyanda zetu za malisho, tunakuta majani yameshaisha.
Kupitia TPW, shirika la uhifadhi wa wanyamapori duniani WWF linafika katika zaidi ya vijiji 20 katika wilaya hii ya kifugaji ya Longido na kutoa elimu juu ya uhifadhi wa nyanda za malisho, lakini pamoja na changamoto nyingine ambazo zinawakabili wafugaji katika maeneo haya.
Tunajua wananchi wengi katika hili eneo ni wafugaji, kwa hiyo nyanda za malisho pamoja na changamoto ambazo zinazikabili hizi nyanda za malisho ni muhimu sana kwao kwamba zitatuliwe. Kwa hiyo tunashirikiana nao pamoja na serikali kwa maana ya halmashauri ya wilaya ya Longido pamoja na taasisi zingine zinazojihusisha na uhifadhi wakiwemo TAWA kuweza kuona namna gani tunawasaidia wananchi katika kutatua matatizo mbalimbali na changamoto ambazo wanazo katika haya maeneo.
TPW kwa kushirikiana na WWF inatekeleza mradi wa Ardhi kwa Maisha katika wilaya ya Longido. Na ndani ya wilaya ya Longido tunatekeleza ndani ya vijiji 20. Wafugaji wana changamoto nyingi zilizopo ndani ya maeneo yao ya malisho, na baadhi ambavyo wamekwisha kusema ambavyo wameainisha, na sisi kama TPW tutaenda kufanyia kazi ndani ya miaka yote hii mitatu ya mradi. Mojawapo ni swala la mimea vamizi. Kwa hiyo sisi tunaangalia namna gani tuweze kuwasaidia wafugaji waweze kusimamia au kuboresha nyanda zao za malisho.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji hiki cha Wosiwosi kaskazini magharibi mwa wilaya hii ya Longido mkoani Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.